Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, jina lako na lihimidiwe. Wewe ustahilie kutukuzwa, jina lako lihimidiwe. Utupae kulala salama na kuamka salama, utupae kutoka na kurejea salama, jina lako Baba na lihimidiwe. Ni asante kwa mara nyingine kwa fursa hii unaoifanya kuwa njema sana kwa ajili ya kila msikilizaji aliye chini ya sauti ya nguvu katika neno. Wewe uliye Mungu wa neno na uwe Mungu wa usemi wako. Nena Bwana, nena, nasi tuko tayari kusikia. Gusa maisha ya kila mmoja katika kiwango cha uhitaji wake, na kilele cha yote, wewe tu kawe ndiwe Mungu wa kutukuzwa kwa yote, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu mpendwa msikilizaji wapo radio katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni uzuri ulioje kwa mara nyingine tena kwa Mungu kutukutanisha kwa njia hii kila siku ya Ijumaa saa 9 alasiri ninapokuwako hewani kupitia mawimbi ya Wapo Radio, na kwa wale wengine ambao unaweza kuambatana nasi kutoka katika zile platforms zetu nyingine za mitandao ya kijamii. Nina hakika kabisa ya kwamba unapoambatana nami kuanzia mwanzo wake huu na hata mwisho wake, maisha yako yako tayari kabisa kugeuzwa katika umilele wake. Nawe utafanya vema kabisa ukiwashirikisha watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu itakavyokuwa juu yako. Wataarifu kuwa Bishop Dr. Manasseh yuko hewani saa hii, nawe utakuwa tayari kufanyika baraka, baraka ile ambayo fedha haziwezi kununua kwa maisha ya yule umpendaye. Na alasiri hii ya leo, kwa mara nyingine, nataka nikulete mahala pa kupokea baraka ya mlango ulio wazi. Hii ni baraka ya kupokea mlango ulio wazi. Tunakaribia kabisa mara katika juma hili, tunapomaliza tu Jumapili hii, tunaingia katika juma letu la jiwe limevilingishwa na mlango wako uko wazi. Na kwa hivyo basi, Roho wa Mungu ameweka mzigo ndani yangu ili kukupa wewe namna iliyo sahihi ya kujiandaa na kupokea thamani ya mlango ulio wazi. Yako maisha ambayo ni ya baraka ya mlango ulio wazi. Mlango uliofunguliwa ni baraka itokayo kwa Mungu, na mlango uliofungwa ni shambulio kutoka kwa shetani. Shambulio kutoka kwa shetani hufanya milango ya mema kufungwa, na baraka ya Mungu hukufungulia wewe milango ya yaliyo mema. Hivyo huhitaji kufanya makosa. Juma hili kuanzia siku ya Jumatatu, mimi pamoja na familia yote ya Mji wa Bwana tuko katika maombi ya kufunga na kumngojea Mungu kwa kusudi moja tu, yale yaliyo milango iliyofungwa yayaache maisha yako, na milango iliyo wazi ikafunguliwe vya kudumu katika maisha yako. Milango iliyo baraka ya Bwana ya milango iliyo wazi ikawe wazi vya kudumu katika maisha yako. Na hivyo kuanzia siku ya Jumatano juma lijalo, tutakuwa tunakutanika kwa kusanyiko la watakatifu kwa maombi ya kufungua milango iliyofungwa na kukupatia baraka ya mlango ulio wazi tangu siku ya Jumatano mpaka Jumamosi jioni, na usisahau Jumapili asubuhi saa 3, ibada ile ya kilele inayotukutanisha katika nyua za Bwana, mji wa Bwana. Ni mahala usipotamani kupishana na wema wa Mungu juu yako. Nisome andiko kutoka katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile 28 mstari wa 12, na andiko la pili litakuwa ni Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Bwana atakufungulia hazina yake nzuri. Bwana atakufungulia hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua yako kwa wakati wake, kwa kutoa mvua yako kwa wakati wake, na kukubarikia kazi yote ya mikono yako. Kuibarikia kazi yote ya mikono yako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Zingatia mstari ule unavyoanza. Bwana atakufunulia. Neno kufunuliwa ndilo neno lile lile open, kwa maana ya kufunguliwa hazina yake nzuri. Mungu anazo hazina nzuri ambazo ni agano lake kwa watu wanaopokea baraka ya mlango ulio wazi kuwafungulia. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 7 na wa 8. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na funguo za Daudi, yeye mwenye kufunga wala hapana awezaye kufungua, naye afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Ni mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Na kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza agano langu, wala hukulikana jina langu. Ananena kwa utambulisho wake wa pekee. Ninazo funguo za Daudi, nafunga wala hapana awezaye kufungua, nafungua wala hapana awezaye kufunga. Ndiye anayenena ukiandama kushika njia ya maagano yake sawasawa na Kumbukumbu la Torati 28. Ananena anakufungulia hazina yake iliyo nzuri. Naam, anakufungulia hazina yake iliyo nzuri. Nami nanena na kila namna ya mtu ambaye hatima yako imevurugwa, utambulisho wako umeharibiwa, maisha yako yana maswali yaliyo mengi kuliko majawabu. Mungu huyu na akupatie baraka ya mlango ulio wazi. Ndoto zako zile zilizo njema na ziletwe mahala pa mdhihirisho. Yale yaliyo maono ya yaliyo mema, yale yaliyo shauku ya kudhihirisha matendo ya wema wa Mungu pande zote usoni pa nchi. Mungu akupatie wepesi, Mungu akupatie uwezo. Uwezo huu ukawe milango iliyo wazi juu yako. Ni nini hiki ambacho ndicho baraka ya mlango ulio wazi? Jambo la kwanza ni mpenyo wa kuwekewa malango wazi kwa kusudi la kukufanya usonge mbele kwenda kiwango kingine. Ni mpenyo wa kuwekewa mlango wazi ili uweze kusonga mbele na kupelekwa kiwango kingine. Ni maisha ya mtu ambaye amefunguliwa mpenyo ili aende kiwango kingine. Jambo la pili ni nini tunachokiita baraka ya mlango ulio wazi?
Ni mpenyo wa kuyafanya mambo yasiyowezekana kuwa yanawezekana, na hivyo ukaone kustawi na kuinuliwa. Na hii ni the possibility for success and promotion. Ni maisha ya mtu ambaye kama wewe ni aina ya mtu wa kuporomoka, mlango unapowekwa wazi, kama baraka ya mlango ulio wazi, maisha yako yanaanza kuinuliwa. Kama wewe ni aina ya mtu ambaye maisha yako yanapukutika, yana depreciate, unaanza kupokea ustawi na maisha yako yanaanza kujengwa tena. Jambo la tatu ni nini hiki tunachokiita baraka ya mlango ulio wazi? Ni mpenyo wa kupokea fursa. Mpenyo wa kupokea fursa, na kwa hivyo unapewa kibali, yani favor, to be favored. Mlango ambao ni baraka ya Bwana unapokupatia fursa, unakuwa ni mtu ambaye hukosi msaada, unakuwa na watu watakao kusaidia. Kumbuka nimenena tena na tena ya kwamba hakuna mtu aliye hodari usoni pa nchi, bali wako watu waliosaidiwa kwa msaada ulio sahihi. Ni baraka ya mlango ulio wazi itakayokufanya usaidiwe kwa msaada sahihi, nawe uendelee mbele. Nne, ni nini hiki baraka ya mlango ulio wazi? Ni uwezo wa kutembea katika mapito yatakayokufanya uingie katika mavuno yako na matarajio yako. Ni mpenyo, ni njia itakayokupa wewe uwezo wa kuenenda katika mapito yatakayokuingiza katika mavuno na matarajio yako. Hii ni baraka ya mlango ulio wazi. Tano, tunamaanisha nini baraka ya mlango ulio wazi? Ni baraka ya mlango ulio wazi itakayokuondolea vikwazo na kila namna ya vizuizi, ili maisha yako yapate kuendelea mbele. Kuna maisha ambayo mara zote yanakutana na limitations and restrictions. Wanakuwekea kikwazo hiki na unakutana na vizuizi vile. Vizuizi vinaweza visihusiane na wanadamu, lakini vikwazo vinaweza kuhusiana na wanadamu. Yaani unawekewa mpaka, unataka kufanya biashara pale, kuna restrictions, huwezi kufanya biashara pale. Unataka kuingia nchi ile, umewekewa vizuizi kwamba huwezi kuingia nchi hiyo. Na hasa katika majira haya ambayo korona imeitabisha dunia, kuna kuwako na restrictions. Kwa nini watu wa taifa lile hawaingii katika taifa hili? Oh, taifa lile hawajaenda korona kwa njia hii au ile. Mlango unapokuwa wazi, baraka ya mlango ulio wazi inakufanya uvivunje vizuizi na vikwazo. Jambo la sita, tunamaanisha nini baraka ya mlango ulio wazi? Ni pale ambapo Mungu anakubarikia wewe na kukutenga kabisa na hatima ya maisha yaliyochanganyikiwa. Ndiyo, mwanadamu unao mwanzo, na mwanadamu una hatima yako hapa duniani, na mwanadamu una umilele wako mara baada ya maisha ya dunia hii. Wako wengi ambao wamewekeza maisha yao mahala pasipo sahihi. Wako wengi waliowatumaini na kuwaamini watu ambao hawangepasa kuwaamini, na hivyo hatima yote ya maisha yao wanaona wamepata hasara ya vitu ambavyo fedha haiwezi kurejesha, vitu ambavyo hata wale wanaojaribu kuwaomba msamaha wananena wakiwa hawajui kwamba watu hawa wamepoteza vya thamani kiasi gani. Mungu anapokupatia baraka ya mlango ulio wazi, anafunga kabisa namna yoyote ya kuwako kwa sababu za kukufanya wewe ujikute uko mahala pa hatima iliyochanganyikiwa, isiyokuwa na furaha wala sababu za kushukuru. Jambo la mwisho, namaanisha nini ninaponena baraka ya mlango ulio wazi? Ni pale ambapo Mungu anaondoa utaji wenye kufunika, anaondoa that satanic veil, anaondoa blanketi linalofunika thamani ya hazina, vipawa, potentials, yani uwezo na namna zote za yawezekanayo aliyoweka ndani yako. Na hapa namaanisha ni aina ya mtu ambaye unao uwezo wa kufanya jambo hili, lakini hakuna anayekuamini. Unao uwezo wa kufanya vema, lakini hupewi fursa yoyote. Unao uwezo wa kuangaza, lakini umefunikwa, hakuna anayekupa fursa yoyote. Mungu anapokupatia baraka ya mlango ulio wazi, anakupatia hiyo connectivity inayokufanya wewe uweze kuwa mtu anayeonekana. Na hapa namaanisha the connectivity for visibility. Unakuwa ni mtu ambaye unaonekana. Yale unayoyafanya hayawi ya uvunguni tu. Mungu amekupatia mlango ulio wazi ili kusudi kwa baraka ya mlango ulio wazi, ikiwa ni mtu ambaye unabeba hazina zozote za kwa baraka na kuwafaidia wanadamu, maisha yako yasiwe yamefunikwa katika blanketi la giza kama mtu asiyejua anatoka wapi anaenda wapi. Kuna aina kama sita hivi ya milango iliyo wazi, milango inavyoweza kufunguliwa. Namna sita za kuifanya milango kuwa wazi. Baraka ya Bwana ya mlango kuwa wazi inapokuja juu yako. Aina ya kwanza ya mlango kuwa wazi ni mlango unaofunguliwa kwa juhudi yako mwenyewe. Mungu anakupa wewe uwezo. Naponena pokea baraka ya mlango ulio wazi, hii ina maana kwamba Mungu huweza kumempower mtu, kumpa mtu uwezo, na uwezo huu wenyewe ukafungua kila namna ya lango lililofungwa. Biblia inatueleza habari ya mtu aitwaye Samson katika kitabu cha Waamuzi sura ile ya 16 na mstari mmoja wa 3. Basi Samson akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule uliokabili Hebron. Hapa hakuajiri watu wowote, ni yeye mwenyewe alibeba malango ya mji wa Gaza waliokuwa umemzingira alikokuwa ameenda kutembelea, wakisema asubuhi tumempata. Hii ni milango ambayo mtu huifungua kwa juhudi yake mwenyewe. Ndiyo, Mungu anakuwa amekupatia uwezo, Mungu anakuwa amekupatia nguvu, lakini ni wewe utakayefungua milango ile. Ukilala, ukitulia, milango ile haitafunguka. Samson akaamka usiku wa manane, akaenda akayang'oa malango haya, naye akaponyoka kutoka mikononi mwao. Na nena na mtu aliye na shauku ya kupokea baraka ya mlango ulio wazi. Baraka hii na ije juu yako. Yale ambayo mikono yako yapasa kuyatenda na ipewe uwezo wa kuyatenda, nawe ukatende vema, ukaone mema, ukatende vema, ukaishi vema, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Namna ya pili ya kufunguliwa kwa milango ambako hutokana Na baraka ya Mungu ya milango iliyo wazi ni namna ile ambayo milango hufunguliwa kwa kupitia wazo au ubunifu, na hapa namaanisha ideas and mental creativities. Ni wazo au ubunifu. Ndiyo, Mungu huwavuvia watu wazo, na kwa wazo hili likiwa ndilo baraka itokayo kwa Bwana, kwa wazo moja huweza kugeuza maisha ya mamilioni ya watu, na watu hao wakawa watu wa kufurahi na watu waliostawi. Zaburi sura ile 45 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, moyo wangu umefurika kwa neno jema, mimi nasema niliyomfanyia mfalme, ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Moyo wangu umefurika kwa neno jema. Huyu mtu alikuwa anatafakari, huyu mtu alikuwa ana idea, ana jambo ambalo anajua kwamba akilifanya linaenda kufanya familia za wengi kustawi, kufurahi, kuinuliwa. Huyu mtu alikuwa na idea na akaiweka moyoni, akawa na creativity iliyoleta strategy. Hivi ndivyo ambavyo Mungu aliyainua maisha ya Suleiman. Hakumpatia ujuzi ulio mwingi, alimpatia roho ya akili njema, alimpatia hekima na roho ya kutambua, kufahamu mambo. Huyu ndiye mtu ambaye ameandika mithali zilizo nyingi na nyimbo zaidi ya 5,000 katika kumbukumbu za wafalme. Kwa nini? Ni kwa sababu kichwa chake na moyo wake vimefungamanishwa na ideas na creativities, ubunifu na wazo lililo jema ndani yake. Mungu na akupatie wewe baraka ya mlango ulio wazi, wazo lililo jema likakujie wewe, ikiwa ni wazo la biashara ile, ikiwa ni wazo la familia ile, ikiwa ni wazo la kutatua mgogoro ule, ikiwa ni wazo la kumaliza mashindano yale, ikiwa ni wazo la kufanya ulinzi uwe imara, Mungu akakupe wewe baraka ya mlango ulio wazi na moyo wako ufurike kwa neno jema. Wao wanaokutana nawe wakakutane nawe huku wakijua ya kwamba neno jema linabubujika kutoka moyoni mwako, na maisha yao kamwe hayatabaki kama yalivyokuwa, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tatu ni aina ya milango inayofunguka kwa kufunguliwa na wanadamu wengine. Zingatia hii kwa uzito wote. Kuna mahala huwezi kupita mpaka wanadamu wengine wakusaidie kupita na kuvuka, na ni pale tu ambapo Mungu anakupatia fungamano na wanadamu hao walio sahihi kwa namna iliyo sahihi, watakuvusha mahali ambapo malango yamefungwa ili wewe usipite. Kuna jambo linaloshangaza mno unaloweza kulisoma katika maandiko, katika Injili ile ya Yohana sura ile ya 18 mstari wa 15 na wa 16. Tazama hapa Biblia inasema wakamfuata Yesu, Petro na mwanafunzi mwingine. Na huyu mwanafunzi mwingine alikuwa amejulikana na kuhani mkuu, akaingia pamoja na Yesu katika behewa ya kuhani mkuu. Lakini Petro akasimama nje langoni, alisimamishwa kwenye geti. Basi yule mwanafunzi mwingine aliyejulikana na kuhani mkuu akatoka, akasema na mngoja mlango, akaongea na mlinzi huyu, akamleta Petro ndani. Hapa maandiko yananena kitu kimoja kiko very serious. Yesu alikuwa amekamatwa tayari. Anapopelekwa behewani ni katika hema ambako waamuzi wanaenda kuamua makuhani hawa kina Kayafa na Anasi. Lakini mwanafunzi asiyejitaja jina hapa ni Yohana mwenyewe. Yohana alikuwa anajulikana na kuhani mkuu kuwa yeye ni nani katika eneo lile.
Kwa hiyo mlinzi getini hangeweza kumzuia Yohana, akaingia moja kwa moja Yesu aliko, asikie nini kinatendeka. Lakini Petro hakuwa amejulikana na yoyote, akazuiliwa langoni, hakuna kuingia wewe. Ilazimu Yohana atoke ndani, aende langoni, aongee na mlinzi ili amlete Petro ndani. Hii inakuambia nini? Kuna maisha ambayo kama mtu fulani hakufungulii wewe mlango, maisha yako yatabaki katika mkwamo na hakuna mahala utakapoenda. Mpendwa msikilizaji, kuna malango na kuna walinzi wa malango. There are gates and there are gatekeepers. Ilikuwa ni Farao aliyefungua mlango ili Yusufu awe mtu wa pili katika taifa la Misri. Ilikuwa ni Koreshi, ni Ahasuero. Koreshi aliyefungua malango kwa Israeli kurudi kwenye taifa lao, na Ahasuero aliyemwinua Mordekai kutoka langoni na kuwa mtu wa pili katika taifa. Na nena mlango ambao Mungu atakufungulia kupitia watu waliowaweka katika strategic positions ambazo baraka ya Mungu ya mlango ulio wazi ikiwa juu yako, watu watakufungulia wewe mlango, na ni lazima document ile itoke, ni lazima mkataba ule ukutane nao, ni lazima taifa lile uende, ni lazima kiti kile ukalie, ni lazima, maana Bwana anakupatia baraka ya mlango ulio wazi. Na hivyo watu wanaoshikilia funguo za malango hayo watakutumikia kwa moyo wa kupenda. Ni baraka ya mlango ulio wazi pale ambapo mlango huu unafunguliwa na mkono wa mwanadamu mwingine. Aina ya nne ya mlango kuwa wazi ni mlango unaofunguliwa kwa malaika wa Bwana. Ni mlango ambao malaika wa Mungu wanaufungua. Biblia inatuambia katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5 na mstari wa 19. Hapa kina Petro alikuwa wamekamatwa, wamewekwa gerezani, na Biblia inasema lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa, akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Malaika wa Bwana akafungua malango ya gereza usiku, akawatoa. Walikuwa ni akina Petro hawa. Na unapokutana tena na kitabu kile kile cha Matendo ya Mitume sura ya 12, ni malaika wa Bwana aliyeenda akamfungua Petro kutoka gerezani, akatoka naye mpaka nje. Ni malaika wa Mungu anayefungua milango kwa ajili ya mpenyo wako, kuinuka kwako. Baraka ya mlango ulio wazi huwafanya malaika wa Mungu asitulie kwa ajili yako, huwafanya malaika wa Mungu wapande na kushuka kwa ajili yako. Ni malaika wa Mungu waliopanda na kushuka katika ngazi ya Yakobo, na kwa nadhiri zake alienda akiwa mtupu na fimbo tu Padani Aram, naye akarudi akiwa ni mtu aliye na utele wa fedha na mali na heshima tele. Na nena maisha ya mtu ambaye yuko tayari kupokea baraka ya Mungu ya mlango ulio wazi, baraka ya Mungu ya mlango ulio wazi. Jambo lile la tano, baraka ya Mungu ya mlango ulio wazi humjia mtu ikatendeka kwa njia gani? Ni mlango ambao hufunguka wenyewe, ni mlango ambao hufunguliwa kwa uwezo wa kiungu. Na hapa namaanisha ni milango inayofunguka kwa namna ya hiyo huo uwezo wa kiungu, yaani kwa namna inayofunguka yenyewe. Mfano mzuri katika kitabu kile kile cha Matendo ya Mitume 12 mstari ule wa 10, Biblia inanena namna ambavyo Petro tayari amekwisha kuondolewa kwenye vyumba vya ndani vya gereza, na Biblia inasema kwamba na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. In its own accord, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Kwa hivyo kuna milango malaika wanafungua kama katika Matendo ya Mitume 5, na kuna milango itafunguka yenyewe. Wewe unaanza safari na ujui ni nani atakaye kufungulia mlango ule wala ule, lakini jambo moja unalijua, baraka ya Mungu ya mlango ulio wazi iko juu yako, na hiyo tu inafanya milango ikufungukie yenyewe. Hii ni namna nyingine ambayo milango hufunguka yenyewe. Ni katika Matendo ya Mitume 16:26, Paulo na Sila walikuwa wakimsifu Mungu tu. Wao walikuwa wakiimba sifa, wakimwabudu na kwa maombi. Hakuna mtu aliyetumia nyundo wala hakuna mtu aliyekuwa na funguo bandia. Malango ya gereza yakatikisika, yakafunguka yenyewe. Mungu akikupatia baraka ya mlango ulio wazi, wakuzuiliao wanazuia bure, wanaoweka vikwazo, vikwazo hivyo ni bure. Hali ya mambo haitakuzuia, magonjwa, maradhi hayatakuzuia, udhaifu hautakuzuia, bumbuazi la akili halitakuzuia. Mungu huyu na akufanyie wewe wepesi, akutane nawe kwa upekee wake alasiri hii ya leo, aikalishe baraka ya mlango ulio wazi juu yako, juu yako, baraka ya mlango ulio wazi. Maisha yako yasione kuzuiliwa tena. Na namna ya mwisho ya baraka ya mlango ulio wazi inatendekaje? Ni pale ambapo Mungu mwenyewe ndiye anayefungua mlango. Tumesoma tayari kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Mimi ndiye mwenye funguo za Daudi, natazama nafunga wala hapana wa kufungua, nami nafungua wala hapana awezaye kufunga. Naye anasema tazama, nakupa mlango ulio wazi. Ni yeye mwenyewe anayekufungulia. Ni mlango ambao Mungu mwenyewe ndiye anayekufungulia. Naam, katika safari hii tumemaanisha kumngoja Bwana kwa mambo yatakayotupeleka mahala pa kufungamanishwa na baraka hii vichwani mwetu na vifuani mwetu, baraka ya mlango ulio wazi. Juma hili la jiwe limevilingishwa na baraka ya mlango ulio wazi. Liwe ni juma litakalomfanya Mungu kuingilia kati maisha yako, akufanyie mlango ulio wazi, na mlango ulio wazi ukakupe wewe shuhuda za yote uliyoyatazamia. Inamaanisha nini kuwa mlango wako umefungwa? Mlango uliofungwa inamaanisha nini? Maana tumeongea inamaanisha nini mlango wazi, tumeongea kipengele cha pili, milango inavyofunguliwa, na tatu, kama mlango wako umefungwa inamaanisha nini hasa kinakutokea? Jambo la kwanza, inamaanisha umekataliwa fursa. Umekataliwa fursa. Mara nyingine wale watu wote ambao huwa wanadai sana kupewa fursa, wakapiga kelele, wakaenda kwenye majukwaa yale, wakaenda kwenye majukwaa yale ili wazingatiwe, ili wapewe fursa, ndivyo ambavyo huwa wanaendelea kupoteza fursa zaidi, kwa sababu kama Mungu hakufungulii mlango, kelele zako zinasikika kama maudhi na zinasikika kama taabu katika masikio ya wengine. Watafunga milango, watazima simu zao, watakublock, Watakataa kukusikiliza na hawatapokea wala kujibu jumbe zako. Umekataliwa fursa, milango yako imefungwa na baraka ya mlango ulio wazi imekaa mbali nawe. Pili, inamaanisha nini kuwa na maisha ya mlango uliofungwa? Ni maisha ya mlango ni maisha ya mtu aliyokosa mlango unaokupa kuendelea mbele. Yaani hakuna namna yoyote unaweza kusema miaka 5 iliyopita nilikuwa pale na leo niko hapa. Miaka 15 nilikuwa vile na leo niko hapa. Miaka 2 ijayo natazamia hiki, miaka 3 ijayo natazamia kuwa pale. Ni maisha ya mtu ambaye yameamuriwa kuzuiliwa kuendelea mbele. Tatu, ni nini hiki tunachokiita mlango uliofungwa? Ni maisha ya baraka au mema yaliyopotezewa mwelekeo wake. Na hapa namaanisha nini? The diverted benefits. Ni maisha ya mtu ambaye kama Mordekai au Esther, kama Mordekai aliyekuwa akipingwa na Hamani. Mordekai alitenda mema kwa zaidi ya miaka 20. Hakuna aliyempa ijara yoyote, hakuna aliyemshukuru kwa chochote. Na siku mfalme anapata taarifa kwamba huyu mtu aliokoa shingo yake asiuawe na wale watu wavamizi wanaotaka kumuua mfalme. Jambo lilipochunguzwa ikajulikana kuwa ni kweli, na Mordekai hakulipwa chochote. Miaka 20 baadaye watu hawa wanafunga, wanaomba, Mordekai, Esther na timu yake. Mfalme akakosa usingizi, akaita vitabu vya kumbukumbu, habari ikasomwa, na habari hii ya tendo alilolifanya Mordekai ikasomwa siku ile. Naye akauliza, huyo Mordekai alilipwa nini kwa kuokoa uhai wangu? Wakasema hakutendewa jambo lolote. Hii ni kwa sababu mtu anayeitwa Hamani, yeye kama mlinzi wa lango anayeshikilia funguo za mpenyo wa Mordekai, ndiye aliyekuwa anapoteza mwelekeo wa mema yanayopasa kuja kwa Mordekai. Na mfalme hakuwa na njia nyingine bali kumuuliza Hamani, tumtendee nini mtu yule ambaye mfalme anataka kumheshimu? Siku ile baraka zilizokuwa zimezuiliwa kwa miaka 20 iliyopita, baraka zilizokuwa zimepotezwa zimeenda kwenye mwelekeo mwingine. Umefanya vema wewe, wamelipwa wengine. Umefanya vema wewe, wamepongezwa wengine. Unafanya juhudi wewe, wengine wanaendelea kuinuka kwa jina lako. Unafanya kazi wewe, wengine wanapata tuzo kwa juhudi yako. Mwaka ukawadia, baraka ya mlango ulio wazi ikaja juu yake. Na siku ile Hamani aliyekuwa amekusudia kumwangika Mordekai aliangikwa katika mti aliyouandaa mwenyewe, na Mordekai alikaa mahala pa kiti cha enzi cha Hamani. Na nena maisha ya baraka ya mlango ulio wazi yatoweshe kabisa kila kilichokongwa la mlango uliofungwa, ambao mema yako yanaachiliwa lakini hayakufikii, na malipo uliolipwa yakaingia katika mifuko ya wengine, wala si yako wewe. Nne, inamaanisha nini kuwa na maisha ya mlango uliofungwa? Ni maisha ya mtu anayeishi katika maisha yanayozunguka katika mzunguko wa kuchanganyikiwa. Yaani mambo yanayohusu ndoa yako yanakuchanganya, yanayohusu watoto wako yanakuchanganya, kazi yako is all frustration, elimu yako haieleweki, namna ya maisha yako yamejawa na hofu pande zote. Huelewi kwamba wapi panaweza kuwa faraja yako, wapi panaweza kuwa matumaini yako ya kesho. Maisha yako yamejawa na kuchanganywa pande zote, milango yako imefungwa. Tano, Inamaanisha nini maisha ya mtu anayeishi milango imefungwa? Ni maisha ya mtu anayeishi akijitaabisha na mengi, lakini hapati ijara yoyote. Una supply tenda, hakuna anayekulipa. Unawekeza mahala na mradi hauleti chochote cha matunda. Kila unachojaribu kuwekeza unaishia kwenye madeni. Milango imefungwa. Sita, inamaanisha nini milango iliyofungwa? Ni pale ambapo unaishi maisha ya mtu aliyefunikwa, hakuna namna ya chochote kilichochema ndani yako kinachodhihirika kikaleta nuru, kikajulikana, kikakupa jina jema. Unao uwezo lakini hupewi fursa. Unao ubunifu lakini hakuna namna ya connection inayofanya ubunifu wako ulete matunda. Milango imefungwa. Jambo la mwisho, inamaanisha nini kuishi maisha ya mlango uliofungwa? Ni maisha ya mtu ambaye jina lake linapakwa matope, na hapa anatumia neno blackmailing or bad mouthing. Ni maisha ya watu ambao kama si wale waliofungua vinywa vyao wakanena mabaya kiwango kile juu ya jina lako, maisha yako wewe leo hii yasingekuwa hivyo. Ndiyo, kuna maisha ya watu leo hii wewe ungekuwa umeolewa kama sio maneno yale ya wale walivyoongea. Leo hii wewe ungekuwa na kazi ile kama sio maneno ya wale waliokupaka matope. Leo hii wewe ungekuwa na mradi ule mkubwa, ungekuwa na huduma ile yenye nguvu kama sio maneno ya wale waliokupiga kwa maneno ya ulimi. Wewe leo hii ungekuwa na mafungamano na yule tunayemwita kuwa ni farao wako. Mpendwa msikilizaji, kuna mwanamke wa siku za Biblia anaitwa Ruthi aliyetoka Moabu. Jinsi gani alikuwa ni mtu aliye duni na kudunishwa, lakini mtu mmoja tu aliyekuwa msimamizi wa kazi za Boaz aliulizwa na Boaz, mwanamke huyu ni nani? Naye akamuongelea vema mbele ya Boaz. Mwanamke huyu anaitwa Ruth, amekuja na Naomi kutoka kule nchi ya Moabu. Mwanamke huyu sio kama wengine, ni kwamba ana bidii ya kazi. Akiingia shambani ameinama kuanzia asubuhi mpaka jioni, wala hakujichanganya na wanaume wowote isivyokuwa sawasawa. Siku ile ile mmoja, Ruth kwa maneno ya mtu mmoja aliyemrecommend vema, aliinuliwa akaenda mahala pakuwa mke wa Boaz, na mashamba aliyokuwa ameenda ili yakusanye masazo aliyamiliki, na wale watumwa waliomtazama kuwa kama mtu asiye na mbele wala nyuma waligeuka wakamuita mama na mtu aliyetawala ng'ombe na mashamba yote ya Boaz. Ni mtu yule yule asiyejulikana aliyenena vema kwa niaba ya Daudi mbele ya Sauli akisema, mtu na aletwe aliyejawa na Roho wa Mungu, ajuaye kupiga kinubi kwa ustadi, aliye na hekima na roho ya ufahamu, na mwenye umbo na sura nzuri. Mtu mmoja akasema, mtu wa namna hiyo si mwingine ni Daudi mwana wa Yese wa Bethlehemu. Daudi akanenewa vema mahala asipokuwapo yeye. Mpendwa msikilizaji, unahitaji mtu atakaye kunena vema, na unahitaji kuondolewa watu watakao kunena mabaya, ambao vinywa vyao vinaona fahari namna wanavyokuandika, ikiwa ni kwenye mitandao au mahala pengine, wanaona fahari kuona ya kwamba wanafumbua vinywa vyao kukuvika vazi ambalo kwa uhalisia si lako. Baraka ya mlango kuwa wazi itafanya kila namna ya kinywa cha uovu kunyamazishwa, na kinyamazishwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Unafanya nini wewe ili upate kupokea baraka ya mlango ulio wazi? Jambo la kwanza ni lazima uwe na shauku na kiu ya kweli ya uwepo wa Mungu. Ni lazima uwe na shauku na kiu ya kweli ya uwepo wa Mungu. Ndiyo maana tunaenda kumngoja Mungu kwa kufunga kama familia. Ndiyo maana tunamngoja Mungu tukiwa tumemaanisha ya kwamba yale yote tunayoyahitaji ni yeye. Ikiwa hakuna kitakachomzuilia yeye, hakuna kitakachokuzuilia wewe. Ikiwa hakuna kitakachomfunga Mungu, hakuna kitakachokufunga wewe. Jambo la pili, unahitaji kufanya nini? Unahitaji kuingia katika mtiririko wa maombi yatakayofanya mbingu ziingilie kati maisha yako. Mbingu ziingilie kati maisha yako. Ndiyo, ni katika sura ile ambayo mtunga Zaburi sura 24 mstari wa 7 ananena, inueni vichwa vyenu enyi malango, ili mfalme wa utukufu aingie. Na hayo malango yenye vichwa yanauliza, ni nani huyo mfalme wa utukufu? Naye anayajibu ni Bwana, yeye hodari wa vita ndiye mfalme wa utukufu. Hapa maombi yameondoka kutoka katika maneno ya kawaida, yameingia kuwa vita vya kiroho, kwamba ananena na malango yasiyotaka kufunguka, malango yanayohojiana naye, naye ananena yafunguke, yaondoe vizuizi vyake, ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Mungu huyu na akupe wewe moyo huu wa shauku ya kukutana na kusanyiko hili la watu wanaomngojea Mungu ili Mungu aingilie kati maisha yao. Na jambo la tatu, unahitaji nini? Unahitaji moyo wa mtu ambaye anamsifu Mungu bila ya moyo uliokunjamana, moyo wenye simanzi, huzuni au uchungu. Na hapa namaanisha kuna wale wengine ambao wao ni aina ya watu ambao wamemaanisha kwamba maombi ndiyo jawabu la yote na jawabu la kila kitu. Ninachomaanisha hapa ni lazima uwe balanced, ni lazima utende yote kwa wakati ulio sahihi. Ndiyo, yote kwa wakati ulio sahihi. Maana yake ni kwamba ikiwa wewe ni aina ya maombi ya machozi tu ndiyo maombi yako, hufika nyakati lazima Mungu asikie sifa zikitoka kinywani mwako. Ilikuwa ni sifa na kuabudu na maombi vilivyofungua malango ya gereza katika Matendo ya Mitume 16. Na jambo la mwisho nalo linena hapa, ni lazima uwe na Samuel ambaye kwa yeye utayatiisha maisha yako chini yake. Na hapa namaanisha spiritual covering inayohusisha watumishi wa Mungu wa kweli, mtu ambaye katika yeye Mungu huweka dhamana za hatima ya maisha yako. Bila ya Samuel hakuna Sauli mfalme wa kwanza wa Israeli. Na siku ile Sauli alipoanza kumkosea heshima Samuel, ndipo maisha yake alipoanza kuporomoka, naye akafutika kabisa. Katika moja ya siku alimtafuta Samuel, akaenda mpaka kwa mchawi wa Endor, akapiga ramli ili ajue anasema nini. Na kesho yake Sauli na mwanawe Jonathan waliuawa katika uwanja wa vita. Hii inakwambia kuna namna ambayo ni lazima uwe umefunikwa kwa namna iliyo sahihi na mafuta sahihi, na kwa mafuta hayo namaanisha the right anointing, ambayo kwa neema iliyo juu ya hawa watumishi wa Mungu inakupatia wewe milango, inakupatia wewe baraka ya mlango ulio wazi. Na sauti hii inayonena nawe ni sauti inayotambua utambulisho wake mbele za Mungu, kwamba neema hii ya kuachilia mlango ulio wazi juu yako iko juu yangu. Hakuna Daudi wa Biblia kama hakuna Samueli. Ndiyo, kuna namna ambayo Mungu amechagua kujitambulisha kwa watu kupitia watu. Tunamjua Mungu kupitia watu. Ndiyo maana akaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kamwe hatuwezi kuabudu watu, kamwe hatuwezi kujitiisha kwa wanadamu kama miungu wetu. Lakini kuna namna ambayo kuna watu wanaombeba Mungu. Watu hawa Ukijua vema namna ya kuweka maisha yako chini ya mbawa zao, utamwona Mungu anayemwabudu na kumtumikia, nawe ukaone milango yako kuwa ni milango iliyo wazi. Kuna wale watu ambao Mungu amewapaka mafuta juu yako, na kuna wale unaoweza kuingia nao partnership kwa kuwa wao wanajulikana mahala, kama vile ambavyo tumesoma kuhusiana na Injili ya Yohana 18 mstari wa 15 16 inavyonena kuhusiana na Yakobo na Petro, kuhusiana na Petro na Yohana, ambaye Yohana alijulikana na kuhani mkuu, lakini Petro akazuiliwa nje ya lango. Kilicho cha kwanza na cha muhimu kwa uzito wake, ikiwa wewe hujampa Yesu maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo mahala sahihi pa kuanzia. Fungua moyo wako sasa, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba nami, sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Unifanye kuwa wako milele, katika jina la Yesu, amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Nami nikusihi tena, katika mji wa Bwana, kama unavyosikia ndivyo utakavyoona, wala hatuna chochote cha kuongeza kwa habari ya yale atutendeayo Mungu. Mwezi uliopita, majuma machache yaliyopita, tumekuwa na nyakati za msimwogope Ogu mfalme wa Bashani. Nasi kwa kufunguliwa macho kujua kwa nini Mungu anatuambia tusiogope, leo anataka kukupa wewe baraka ya mlango ulio wazi. Kabla sijaomba nawe maombi ya mwisho, kwa wale wote ambao unaweza ukaupokea ujumbe huu kwa mara nyingine kupitia hayo majukwaa ya mitandao ya kijamii, na kwa wale wengine wote ambao unaweza kufuatilia jumbe zetu katika Hebron Media, tukiwa live au tukiwa recorded, nenda kwa Facebook ENCC Mji wa Bwana, Facebook ENCC Mji wa Bwana, nawe utakuwa tayari kuhudumiwa live na program zetu. Au kwa wale unaokwenda kwa YouTube, nenda Hebron Media, Hebron Media, hapo utakuwa tayari kuungana nasi live au kuambatana na yale ambayo tayari yako uploaded. Na kwa wale ambao ungetaka msaada zaidi, kuelekezwa namna ya kufika mji wa Bwana, ushauri au maombezi, tafadhali tumia namba zifuatazo: 0719 388 159, 0719 388 159. Vodafone 0752 881 933, 0752 881 933. Tigo 0715 24 20 24, 0715 24 20 24. Na namba ya mwisho 0687 22 77 17, 0687 22 77 17. Kwa kumwamini Mungu, weka mikono yako yote miwili kifuani pako ninapoomba kwa ajili yako baraka ya Mungu ya milango iliyo wazi. Jehova uliye Bwana na Mungu, pokea wewe sifa, shukrani na utukufu kwa kila neema uliyoiweka juu yangu. Nimenena nikimshirikisha msikilizaji huyu yale yote yaliyo ya ufunuo na ufahamu, ambayo kwa hayo ni baraka yako tu inapokuja juu yake itampa mlango ulio wazi.
Mtendee, e Bwana, mtendee. Tenda katika maisha yake yale yote ulionena, ikiwa tu ataisikiliza na kupenda kuyashika maagizo yako, utamfungulia mbingu na hazina zako zilizo nzuri. Afunguliwe, afunguliwe, afunguliwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Na nena na maisha yake, baraka ya mlango ulio wazi ije juu yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. E Bwana, acha iwe ya kwamba kwa baraka hii juu yake leo hii, saa hii, acha iwe ya kwamba maisha ya mtu aliyekwama kamwe isiwe fungu lake. Maisha ya mtu aliyechanganyikiwa kamwe isiwe fungu lake. Maisha ya mtu aliyenyimwa fursa kamwe isiwe fungu lake. Maisha ya mtu ambaye haendi popote, anayewekeza lakini anapata hasara, anayengojea baraka na baraka imepoteshwa mwelekeo, kamwe isiwe fungu lake. Kwa wewe mpe uwezo wa kufungua milango iliyofungwa. Kwa wewe mpe ideas, mpe moyo utakaobubujikwa na mambo mema, nayo yakawe wema na fadhili zako pande zote za maisha yake na familia yake. Mpe kukutana na watu wema watakao mfungulia mlango. Mpe kutumikiwa na jeshi la malaika wako kwa namna ile ile ambayo milango itakuwa wazi. Mpe e Bwana, umpe kuona milango inayofunguka yenyewe kwa wewe. Kwa mara nyingine tena katika mwezi huu wa August, tumia ufunguo wa Daudi kwa ajili yake. Fungua milango ya mema, wala pasiwepo awezaye kuifunga. Funga milango ya mabaya, na kamwe pasiwepo wa kuifungua tena. Na ukalisha wema wako huu juu yake, wema wa baraka ya Mungu ya milango iliyo wazi, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba, ni asante, maana hivi ndivyo ilivyotendeka, nayo imekuwa vivyo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bishop Dr. Manasseh DM wa ENCC Mji wa Bwana. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.